Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Ninataka kushare na wewe kitu kimoja kizuri kinaitwa power chords. Sasa tunapozungumzia power chords, power chord ni kodi ambayo inachezwa kwa kushika noti ya tano na noti ya kwanza, yaani noti ya kwanza na noti ya tano kwa maneno mengine, kwa maana kwamba unaweza ukashika hivi, naona hii mkono wako wa kulia hii ni tano kwa moja, au ukashika moja kwa tano. Naona sasa wakati unapofanya progression yako, mkono wako wa kulia unakuwa umeshika ile ile moja na tano au tano na moja, hiyo hapo, wakati mkono wako kushoto ndio unakuwa unatembea. Sasa kodi hii inafanya kazi hasa unapopiga mziki wa aina ya rock. Kwa mfano mimi nafanya katika ufunguo F sharp ambayo ni G flat. Major scales zake ni 1 2 3 4 5 6 7 na namba 1 au an octave. Naona sasa ni hiki hapa. Kwa hiyo huku nimeshika kama kawaida, yani 1 5 1, F sharp C sharp F sharp. Huku nimeshika F sharp na C sharp. Naona nikifanya hapa huku nafanya progression ya 1 4 1 5, wakati huku nimeshika zile zile tu mbili. Unaona? Lakini pia naweza nikaamua kushika namba 5 1 na 5. Hapa nakuwa sijaharibu chochote kwa sababu nilichokifanya hapa ni kwamba bado nimeshika 5 na 1 alafu 1 na 5. Kwa hiyo naona inalia vizuri sana. Nafikiri mwenyewe unaisikiliza. Hebu jaribu uone namna ambavyo ni kodi nzuri sana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Naweza kufanya progression nyingine, kwa mfano hii inatoka 1 na kuja 4, naenda 6, naenda 5. Unaona yenyewe inakubali kote kote.
Ni kodi ya muhimu kabisa katika maktaba yako ya kodi, iongeze. Nikutakie kila heri, asante kwa kunifuatilia. Kwa heri.